Kwanza wewe.
Naitwa Kadzo wa Kitsao wa Tsuma, ambaho ni mwana wa Kimwaga wa Tsuma.
Ehe. Mwana wa Kimwaga.
Haha ni ha Kimwaga wa Tsuma. Haya.
Sasa walioanza Mwanzele ni kina nani hasa?
Walioanza Mwanzele ni Kitsao wa Shombo, Nyere wa Konde, Kimwaga wa Tsuma, ani Mwanzele wa Unda, Bini Konde, hao ndo waanzilishi wa Mwanzele.
Na wewe?
Nilikuwa bado.
Ehe.
Nilikuwa bado ni mtoto. Sasa walianza na vijiti. Mpaka wakajagauza chupa.
Ehe.
Ndo alafu wakagauza ndema zile za kukota sasa. Na uteo, manake wameanza kama kifudu. Kifudu cha ungo, sasa wanajifundisha fundisha, wanaenda pale, walikuwa wana kazi kule Rabuko. Sasa wakifanya kazi wakimaliza, ya vitumbi, kukata vitumbi.
Vitumbi nini?
Vitumbi ni vigingi hivi. Wakitia kwa gari. Sasa wakikata wakimaliza kazi, waenera pahali wanakaa ndo wanajifundisha fundisha, ndo wakasema ndo ni Mwanzele.
Wewe sasa. Nawe?
Sijazaliwa. Basi ni mwanzo wa Mwanzele unaanza, ni kitambo.
Wewe ukaja kuta vipi sasa?
Mimi basi nikizaliwa, cha kuzaliwa humo kama hawa.
Ehe.
Nikizalia, cha kuzalia humo. Akina Binihare ndio akina Mwanzele ambao walikuwa ni waanzilishi, walioanza kutoka hapo. Haya, timu ya nyuma nyuma na akina Jambazi Baya hao. Haya, utawapata ni Kajafari, grupu ni moja hiyo. Ilikuwa ndo wanaenda ni Kilambe wa Mumba. Hao wote ni ndio watu walikuwa mwanzo mwanzo wa Ni mkizalia, ni mtoto nimezaliwa.
Wewe ukaingia hapo ndani sasa?
Sasa mimi nimezaliwa, niko na kufatafata hao wazee. Wakina Kamazolo ambao ndio jina lao la huyu sasa. Kamazolo ndio amesindikiza, ni baba yetu hapa, ni nde mtana wa Mwanzele, ni mdogo wa Kimwaga wa Tsuma, ambao ndo waanzilishi wa Mwanzele.
Sasa alipokufa huyu Binihare, nani alimwachia kabisa akasema sasa, yani alichukua usukani kabisa kabisa, mbali na watoto wake?
Yeye Mwashaka kabila hajakufa, amemwita Jambazi Baya, ndo amekaa naye na akamuongoza kusema, "Nataka nikuachie mkoba," kabla haja
Alikuwa anaona kwamba siku zake ziko karibu kuisha.
Alikuwa akeli kutembea kabisa, lakini Anaimba.
akasema, haimbi tena lakini.
Yeye alikuwa anaimba, alipokufa ameremezewa na ugonjwa, lakini alikuwa anaimba. Lakini si huwa kuna mdogo wako, kikuwa uko mbele mbele, kuna watoto wako nyuma nyuma hivi. Sasa yeye ndiye alikuwa amemshika mkono. Alipoondoka yeye alisema mkoba amemwachia Jambazi Baya, ambaye ndiye anaendesha mpaka Hii sasa.
Mpaka sasa. Mnaimba naye sasa?
Tunaimba naye. Mpaka sasa.
Haya, wimbo mmoja basi, mama.
Vikara ndaimba ni wira wowosi.
Wira wowosi kare.
Wira wowosi. Si wa mtu. Nahuma salamu nyinji zamboza Kamazolo, fika Dongo Kundu kuna Kadesi wa Yana Karamata wa Kalunda lamusa. Zini Dabaso Mwalimu Bwana Musuko King'aleng'ale. Chenda Site na Bakari wa Shombo Makila Odi wa Mweniwe na Kadenge wa Shombo ndalamusa. Ni maisha ga duniani Kamazolo be ndo gaga ga urumwengu.
Nahuma salamu nyinji zamboza Kamazolo, sangire Dongo Kundu kuna Kadesi wa Yana Karamata wa Kalunda lamusa.
Zini Dabaso Mwalimu Bwana Musuko King'aleng'ale.
Chenda Site na Bakari wa Shombo Makila Odi wa Mweniwe na Kadenge wa Shombo nalamusa.
Ni maisha ga duniani
Kamazolo ndo gaga ga urumwengu.
Nahuma salamu nyinji na zamboza Kamazolo, kifika Dongo Kundu kuna Kadesi wa Yana Karamata wa Kalunda lamusa. Lo, fika Dongo Kundu kuna Kadesi wa Yana Karamata wa Kalunda lamusa. Zini Dabaso Mwalimu Bwana Musuko King'aleng'ale. Chenda Sita kuna Bakari wa Shombo Makila Odi wa Mweniwe na Kadenge wa Shombo ndalamusa. Ni maisha ga duniani Kamazolo be ndo gaga ga urumwengu.
Nahuma salamu nyinji zamboza Kamazolo, sangire Dongo Kundu kuna Kadesi wa Yana Karamata wa Kalunda lamusa.
Zini Dabaso
Mwalimu Bwana Musuko King'aleng'ale.
Uchenda Sita
kuna Bakari wa Shombo Makila Odi wa Mweni na Kadenge wa Shombo nalamusa.
Ni maisha
Maisha ga duniani kama solo ndo gago.
Ni kumbukumbu ya wavyele wetu katika tasnia hii ya Mwanzele.
Maisha ga duniani kama solo ndo gago.
Urumwengu nambani maisha ga duniani kama solo ndo gago ga urumwengu.
Maisha ga duniani kama solo
kwanza ndo gago we
Raha kweli kweli hii, raha.
Ni kama solo ndo gago ga urumwengu.
Maisha ga duniani kama solo ndo gago
ga urumwengu.
COCO FM, ladha ya Pwani.